Mwenyezi Mungu uliyejaa rehema na neema, asante kwa ajili ya Jumapili hii. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie. Wewe ndio Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega. Usisahau chombo chako chochote kisimamacho kwa ajili ya shauri lako. Usisahau yoyote asimamaye kwa ajili ya shauri lako. Katika jina la Yesu Kristo, hili ni shauri lako Bwana, ambalo natamani lisimame siku hii ya leo. Nafahamu usikapate kufunguka kwa watoto wako kupata maarifa haya. Let your will be done. Let your kingdom come. Pokea heshima na utukufu. Amen. Tuketi. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la mateso ya familia, na wiki ijayo sisi watumishi wa Mungu hapa tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kufinalize mateso haya ya familia. Kwa wiki ijayo, Jumapili ya wiki ijayo ni Jumapili maalum kwa ajili ya maombi ya mateso ya familia katika vipengele tofauti tofauti ambavyo tumepitia. Amen. Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 27.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 27. Biblia inasema Benyamini ni mbwa-mwitu mwenye kurarua-rarua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Tunazungumza kwa habari ya mateso ya familia.
Family's affliction.
Na leo tunazungumza kwa habari ya kabila la Benjamin.
And today we'll speak regarding the tribe of Benjamin.
Ni kabila la mwisho kabisa.
It is the very last tribe.
Benjamin alikuwa ndio mtoto wa mwisho
Benjamin was the last born of Jacob.
wa Yakobo. Wa Yakobo.
Of Jacob.
Na Biblia inasema
And the Bible says,
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kulalua-lalua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Benjamin is a ravenous wolf, in the morning devouring the prey and at evening dividing the spoil.
Hili ni neno lililoachiliwa.
This is a word that was released.
Na most of the time, mara zote,
And most of the time,
Mungu katika mamlaka yake
God in his authority
ameachilia nguvu kubwa sana
has released great power to parents to release or to block.
kwa wazazi kuachilia au kuzuia. Ndio maana kwenye amri za Mungu Biblia inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
That's why in the Ten Commandments, the Bible says, honor your parents to have long life and grace in the world.
Kwa hiyo neno aliloliachilia baba
So, the word that the Father released to Benjamin, this means the heavens, the heaven,
kwa Benjamin, maana yake anga au mbinguni lilipokea lile neno.
or in heaven, it received that word.
Na kumbuka kuna mbingu na mbinguni.
And remember, there is the heavens and heaven.
Mbinguni ndiko mahali kuna kiti cha enzi, na mbingu is the open gate.
In heaven is the place of the throne of God, and the heavens ni lango lililo wazi.
Na katika open gate
And katika lango lililo wazi,
it is labda
either
awepo adui
there will be the enemy
au awepo malaika.
or there will be an angel.
Adui kazi yake
The enemy's job
anasimamia
Stands for
ile laana.
the curse.
Malaika kazi yao katika mbingu ni kupambana kwa ajili ya wale ambao
The angel's job in the heavens is to fight for those who
kuna vitu vyao lazima wavipate.
they are their things that they must receive.
Kwa tunapozungumza kwa habari ya neno, maana yake mbinguni neno liligongewa muhuri.
When we speak regarding a word, it means in heaven, the word was put a stamp on.
Tunapozungumza mbinguni kuna kiti cha enzi, na aliyekalia kiti cha enzi ni Mungu aliye hai.
When we speak of heaven, there is a throne of God. And the one upon the throne is the living God.
Kwa hiyo neno lilipoachiliwa liligongewa muhuri mbinguni, na katika mbingu kuna aliyewekwa kwa ajili ya kusimamia hayo mateso juu ya Benjamin.
So when the word was released, there was a stamp upon it in heaven. And in the heavens, there is someone placed in order to oversee those afflictions upon Benjamin.
Benjamin
Benjamin
anapewa neno lililozito,
is given a heavy word.
anafananishwa na mbwa mwitu.
Here he's made a comparison to a ravenous wolf.
Afananishwi na mbwa wa kisasa,
He is not compared to a normal dog.
anafananishwa na mbwa mwitu.
He is compared to a wolf.
Afananishwi na German, wanaofuga mbwa German nini?
Shepherd. Shepherd.
Huyu anafananishwa kuwa mbwa mwitu.
He is called a wolf.
Askofu wangu anapenda kufuga mbwa.
My pastor likes to keep dogs.
Kuna siku nilikuwa naye safari,
One day I was with him on a trip,
akawa anaumiza kichwa atapata wapi mikanda kwa ajili ya kufungia mbwa wake.
and he wanted to know where he would get leashes for his dog.
Nikamwambia, mbona kuna mbwa naonaga mtaani
I said, I see dogs on the street,
wanafungwa tu na mipira
and they're just tied by a normal plastic, or they're just walking around.
au wanazagaa zagaa. Akaniambia, mbwa wangu
He said, my dog,
mimi nikiamua kuuza ni dola karibia 3,000.
if I decide to sell it, it's almost $3,000.
Kwa hiyo nikaelewa mbwa anaofuga yeye si mbwa mwitu, kwa sababu mbwa wake wanabili paka buchani, wanapaka dokta wa kuwaangalia.
So I understood the dog that he keeps is not a wolf, because his dog goes even to the butcher. They even have doctors to look for them.
Wakati mwingine ananiambia, nilipita shuleni kuangalia mbwa wangu akifundishwa.
While sometimes he told me, I went by school to look at my dog being taught.
Maana yake mbwa wake sio mbwa mwitu.
That means his dog is not a wolf.
Kwa hiyo wakati mzee Jacob anatamka hili neno,
So while Jacob is speaking these words,
maana yake alimaanisha,
this means he meant,
mwanangu Benjamin,
my son Benjamin,
wewe ambaye
you
nilikubadilishia jina,
whom your name I've changed,
ulitakiwa usiitwe Benjamin
you are not meant to be called Benjamin.
na wala hukustahili kuitwa Benjamin.
You were not meant to be called Benjamin.
Mama yako alikupa jina lingine ambalo tafsiri yake
Your mother had given you another name. And the meaning of that name
mama yake aliyotoa, ambaye alikuwa anaitwa Raheli, tafsiri yake ilikuwa ni mtoto wa maumivu yangu.
that the mother had given, who was called Rachel, the meaning is the child of my pain.
Maana yake katika maumivu yangu Mungu akanipa mtoto wa mwisho.
That means in my pain, God gave me a last born child.
Maana yake alitakiwa aitwe Benoni, lakini baba yake akamuita Benjamin.
He was meant to be called Ben-Anon, but his father called him Benjamin.
Pamoja alimuita Benjamin, alimaanisha ni mkono wake wa kulia.
Even though he called him Benjamin, he meant it his right hand.
Lakini bado Benjamin anamwambia, mimi naenda kufa, lakini wewe utakuwa unafanya kazi, na utachokuwa unakifanyia kazi utakuwa unakitumia kwa haraka sana.
But still, Benjamin tells him, I am going to die, but you'll be working. And what you'll be working for, you'll be spending it very fast.
Ndio maana namwambia ya kwamba wewe utakuwa ni mbwa mwitu mwenye kulalua.
That's why he tells him, you will be a ravenous wolf who will spoil, who will devour is something being destroyed very fast.
Neno kulalua ni kitu kuharibiwa kwa haraka. Kuharibiwa kwa haraka.
To be destroyed very fast.
Maana yake Benjamin, utafanya biashara, utauza, lakini iko ambacho utakiuza
That means, Benjamin, you will do business and you will sell. But what you will sell,
kitaharibika kwa haraka.
will be destroyed quickly.
Ukipata 10,000, maana yake Benjamin, 10,000 hiyo itakuwa tayari ina matumizi ya haraka, na hayo matumizi yatasababisha Benjamin husibaki na akiba.
When you get 10,000 shillings, that means Benjamin, that 10,000 will already be, you already have expenditures that will be fast. And that expenditure will cause you, Benjamin, to have no savings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anamwambia Benjamin,
He tells Benjamin,
wewe utakuwa mbwa mwitu.
you will be a wolf.
Maana yake Benjamin, utafanya kazi, kile utachokipata mwisho wa mwezi kitalaluka kwa haraka.
That means, Benjamin, you will work. What you'll get at the end of the month will be devoured quickly.
Sikiliza kanisa, anaambiwa Benjamin, kile unachokipata, kile unachokipata ni mawindo yako, lakini katika yale mawindo, mawindo ni matokeo, mawindo ni matokeo.
Listen, church. Benjamin is told, what you receive, everything you receive, it is your spoil. But in that spoil, it is the result. The spoil is your result.
Katika yale matokeo yatakuwa yanaharibika kwa haraka.
In that result, it will be destroyed quickly.
Matokeo hayatakuwa yanakaa, matokeo hayatakuwa yanakaa.
The results will not stay long. The results will not stay long.
Maana yake Benjamin, unapopata milioni 10, tayari mbingu inajua una teso, una mateso, na haya mateso hayakuruhusu uitumie milioni 10 na uache akiba, na uache akiba.
That means, Benjamin, when you get 10 million shillings, already the heavens know you have a suffering, you have these afflictions, and these afflictions do not allow you to spend the 10 million and to leave savings, and to leave savings.
Maana yake Benjamin, hela zitapita kwako, vitu vilivyo bora vitapita kwako.
That means, Benjamin, money will come through you. Good quality things will come to you.
Kama ni iPhone 14 au 13 utaishika asubuhi, lakini jioni Benjamin itaanguka, na ikianguka hautaweza kuitengeneza.
If iPhone 14 or 13, you will hold it in the morning, but in the evening, Benjamin, it will fall. And when it falls, you'll not be able to fix it.
Huyu ni Benjamin, mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo.
This is Benjamin, the last born child of Jacob.
Anaambiwa anafananishwa na mbwa mwitu.
He is compared to a wolf.
Na ukiangalia sifa kubwa ya mbwa mwitu, wanafanya kazi kwa ushirikiano.
And when you look at the greatest quality, they work in partnership.
Maana yake Benjamin katika teso alionalo, chochote kitakachoingia taarifa itaenda.
That means Benjamin, in the affliction that he has, anything that comes in, information will go out.
Hela ikiingia, taarifa itaenda katika afya ya mtoto wake, ya kwamba mtoto wake anaumwa.
When money comes in, information will go out to the health of his child, that his child is sick.
Akienda hospitali, hata kama na bima ya afya, ataambiwa bima ya afya haiwezi katibu, kuna kipimo kinatakiwa kifanyike.
When he goes to the hospital, he will have insurance, and they'll tell him his insurance will not be able to cover. There's a test he has to take.
Kwa ni lazima inabidi alalue kile kilichoingia kwenye mawindo.
So he must go and devour what has entered in his spoil.
That is Benjamin.
Huyo ni Benjamin.
That is Benjamin.
Huyo ni Benjamin.
Anaitwa Benyamini. In English ndo tunaita Benjamin. In Swahili ni Benyamini. Godfrey, usilinani jina lako. Okay. Benjamin. Benjamin.
Benyamini,
Unaweza ukawekeza kwenye ujenzi.
you can invest in building.
Utaanza kuwekeza kwenye ujenzi.
You can invest in architecture.
Lakini katika kujenga nitahakikisha kuna kitu kitakuja kitalalua.
But in building, I will make sure something that will come and devour.
Kitararua.
It will devour.
Kitararua.
It will devour.
Kitararua.
It will devour.
Na most of the people
Na watu wengi
ambao wanalinganishwa
who are compared
na mbwa, huyu ni aina ya mbwa mwitu, lakini mara nyingi hii ni spirit ambayo mara zote inamuondolea mtu intimacy katika vitu mbalimbali.
to a dog, this is a type called a wolf. But this is usually a spirit that usually removes intimacy from different things.
Hawa watu wa Benjamin ni rahisi akamka na mpango A, lakini ikifika jioni, kumbuka jioni ni muda wa kukaa kivulini, ni muda wa kujifanyia critical analysis, ni muda wa kujifanyia evaluation.
These people of Benjamin, it's easy to wake up with plan A, but in the evening, remember the evening is the time to sit in the shade. It's a time to do a critical analysis. It's a time to do an evaluation.
Anapofika jioni hawezi Kuwa na pressure ya kesho kuamka, ya kufanya kile kitu kama alivyofanya mara ya kwanza, kwa sababu jioni hata kile alichokipata kinagawanywa.
In the evening, He can no longer have pressure of waking up tomorrow and doing the thing that he did before. Because in the evening, even what he had received is devoured.
Kinagawanywa.
It is divided.
Kinagawanywa wapi?
Where is it divided?
Kinagawanywa kwenye mateka.
It is divided in the spoil.
Kugawanywa kwenye mateka maana yake kile alichokipata kinaenda kifungoni.
Dividing in the spoil means what he received goes into bondage.
Kumbuka, ukiwa mateka, you don't have any freedom.
Remember, when you are in spoil, hauna uhuru wowote.
Hauna uhuru.
You have no freedom.
Ukiwa na milioni 10 hauwezi kuwa na uhuru nayo.
When you have 10 million shillings, you cannot have freedom with it.
Hauwezi kuwa na uhuru nayo.
You cannot have freedom with it.
Ukiwa na gari hauwezi kuwa na uhuru nayo.
When you have a car, you cannot have freedom with it.
Kipindi ambacho unataka uitumie gari yako, ndio unakuta shock up imeharibika, ndio unakuta kuna spare imeharibika, alafu una mbwa mwitu, unaambiwa na rafiki yako kuna fundi anaitwa Boni.
In the time when you want to use your car is when the shock up is broken. It's when a spare part is broken. And then you're a wolf. And you're told by your friend that there's a technician called Bonnie.
Ukienda kwa fundi Boni, ni fundi mzuri sana.
When you go to Bonnie, he's a very good person.
Unapeleka gari kwa fundi Boni.
And you take your car to the technician.
Ukienda kwa fundi Boni, badala ya kukwambia ni shock up, anakwambia lazima tubadilishe gearbox, kwa sababu kuna hela ipo, na hii roho inafanya kazi kwa ushirikiano, inabidi ukanunue gearbox.
And when you go to Bonnie, instead of telling you that it's the shock up problem, he tells you, we must change the gearbox. Because there's money around and this spirit operates in contact, you must go buy the gearbox.
Fundi Boni anafunga gearbox, unaondoka na gari.
Bonnie, he ties it up, the gearbox, and you leave with your car, and tomorrow you come to realize that it is the wolf, because the problem wasn't the gearbox.
Kesho yake unakuja kugundua ya kwamba ni mbwa mwitu, kwa sababu shida haikuwa gearbox. Ngoja nikupe mfano wangu.
Let me give you an example.
Kuna gari nilinunua, nilipenda sana.
There's a car that I bought, and I really loved it.
Agent huyu akaniambia, ninamtuma kijana akuletee.
And the agent told me, I sent a man to bring it.
So I was in my office
Nilikuwa ofisini kwangu, in church.
kanisani, nilimaliza program, nikaingia ofisini.
I finished my program, and I went to my office.
Nikamwambia Mungu nakushukuru, na mimi leo namiliki hii gari.
I said, God, thank you. Today I will possess this car.
I love you God.
Nakupenda Mungu.
Gari ni ya mwaka wa juu.
The car of the highest, latest year.
Kwa hiyo, na ni gari yangu ya kwanza kununua, huku mwenyewe nikiwa nimeikagua, sio kwa picha, physical.
Therefore, and it's my first car to buy. While I checked it, not by photos, physically, the person was told to bring it on the way here.
Aliyepewa ailete akiwa njiani, kwa sababu ya spidi akashindwa control, akapiga shimo.
Because of speed, he couldn't control it, and he went into a hole.
Kwa hiyo ameniletea gari hajaniambia.
So he didn't tell me when he brought it.
Alichoniambia tu, bosi, ukiendesha hii gari hakikisha una control, kwa sababu kwanza ni ya chini, alafu ni nzito, wameimodify sana.
What he told me, boss, when you drive this car, make sure you have control, because it's very low and it's heavy, and they've loaded it.
Nikamwambia asante.
I said, thank you.
Nikiwa naelekea nyumbani kwenye rough road, nikasikia kutu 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 kutu.
As I'm heading home on the rough road, I heard strange noises.
Kwa kuwa ni gari mpya na excitement, Bwana nasikia vizuri, kwa kuwa ni gari mpya na excitement,
Because it's a new car. Because it's a new car. Na nimefurahi.
nikasema hamna shida.
I said, no problem.
Mke wangu akaniambia hiyo gari usiendeshe kwa sababu nimeota.
My wife told me, don't drive that car because I had a dream.
Akaniambia ndoto aliyoota.
And she told me the dream that she had.
Nikamwambia mke wangu, hayo ni mawazo yako.
I said, my wife, those are your thoughts.
Nikaipaki ile gari miezi miwili, sijaiwekea namba.
And I parked the car for 2 months. I didn't put a plate number.
Nikijisikia kuiendesha, naendesha na chassis number.
When I feel like driving, I drive with a chassis number.
Mwezi wa tatu nikamwambia mke wangu, ninaamini Mungu ashasikia maombi yako.
On the third month, I told my wife, I believe God has heard your prayers.
Kwangu mimi nasikia mzigo kuona natoka kila siku asubuhi, gari nimeipaki, nashindwa kuendesha.
I feel a burden to feel I'm leaving every morning. I've parked the car and I can't drive it.
Nikamwambia wakati mwingine nikichoka nahitaji nikae kwenye comfortable car, maana nimetembea sana kwa miguu kwenye haya maisha.
And I told her, sometimes when I'm tired, I need to sit in a comfortable car because I've gone a lot by foot in this life.
Akaniambia kama unaona we ni hivyo sawa.
And she told me, if you think so, then okay.
Rafiki yangu mmoja akaniambia kuna fundi, nikaipeleka kwenye gereji.
One of my friends told me, there is a technician. And I took it to the garage.
Gereji na mitambo karibia yote, na gari zote hapo ni za maana.
The garage has almost all the systems. And all the cars there are great.
Wakaitengeneza ile gari, wakanirudishia.
And they fixed that car. And they returned it.
Walivyonirudishia ile gari, nikaitesti, nikaiona iko sawa.
When they returned that car, I tested it. And I saw it was fine.
Kesho yake shida ikarudi pale pale.
And tomorrow, the same problem came back.
Na jana nimewapa 1,600,000.
And I gave them 1.6 million.
Nikapeleka kwa fundi mwingine tena.
I took it to another technician.
Fundi mwingine Akaniambia shida ni kitu fulani.
Another The person, he said, the problem is this thing.
Nikaenda nikanunua.
And I brought it.
Kesho yake nilikuwa nasafiri.
And tomorrow I was traveling.
Wakati naelekea airport asubuhi, nakaribia airport, nasikia kudu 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 kudu.
As I'm heading to the airport in the morning, I'm nearing the airport. I'm hearing some strange noise.
Nikafika nikapaki gari airport.
And I parked the car at the airport.
Kesho yake narudi, nikachukua gari yangu.
The next day I'm returning, I took my car.
Nikiwa narudi nyumbani, nikasikia tena.
As I'm heading back home, I heard it again.
Nikapewa fundi mwingine tena.
And I was given yet another technician.
Huyo fundi mwingine akaniambia pamoja waliweka kifaa kipya lakini hawakukikaza.
And that other person told me, even though they put a new tool, but they didn't put it properly.
Kwa hiyo kile kifaa kimeumana.
So that tool is already broken.
Siku moja nikaamka asubuhi na uchungu sana na hiyo gari.
One day I woke up in the morning in pain, and I called Dogo wangu.
Nikamuita my young brother. Nikamwambia nakupa kazi, sijui utaipeleka wapi, lakini rudishia ikiwa nzima.
I told him, I'm giving you a task. I don't know where you'll take it, but bring it to me fixed.
Akaipeleka garage, wakanipigia picha.
So he took it to the garage, and they took a photo.
Chini kwenye gari kuna vifaa wa kubadilisha na vingine vipya waliondoa, wakawa wamefunga mpira wa manati.
Beneath the car, there's some tools they didn't change, and others they removed. And they had put in an elastic.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana nilikwambia kuna spirit ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano,
That's why I told you, there is a spirit that operates.
zitakuonesea kuwa katika comfortable yako,
And when you're in your comfort zone, however,
lakini you are not there.
hauko hapo,
Wanachokitafuta ni kuhakikisha hata ile akiba ndogo unaojitahidi kuiweka haibaki, haibaki.
what they're looking for is to make sure even the small savings that you try hard to keep does not remain. Does not remain.
Angalia hii spirit inavyofanya kazi.
Look at this spirit, the way it operates.
Hata kile cha kwako ambacho ni jasho lako kinaenda matekani.
Even the thing you have that is from your sweat goes into spoil.
Maana yake kinahakikisha
This means it makes sure
ile akiba unakosa uhuru nayo.
the savings, you have no freedom with it.
Ile akiba inatawanywa, inatawanywa, inatawanywa.
The savings you have is divided, is divided, it's scattered.
Hallelujah. Muulize
Your neighbor,
unachokipata kinabaki.
does what you have remain?
Wakati nasoma
While I was reading,
nika identify kwenye maisha
I identified in life
kuna magrupu yafuatayo.
there are the following groups.
Kuna watu wanateswa na mateso ya familia.
There are people who are suffering with a family affliction.
Wao kupata location nzuri ya kazi si tatizo,
Them getting a good location for a job isn't a problem.
lakini kile wanachokifanyia kazi, kuishi na wao, kuishi na wao.
However, what they work for, living with them, living with them.
Unajua unapofanya kazi ni lazima ufike mahali when you look at yourself, angalia na alama uliyoiacha.
You know, when you work, you must reach a point. Unapojiangalia, look at the mark that you've left.
Si tu output
Not only the output of your work, but your input.
ya kazi yako, but input yako, input yako, input yako.
Your input.
Kuna watu hawajui kudhulumu, hawajui kutesa mwingine, lakini kile wanachokifanyia kazi akiachi alama yoyote kwenye maisha yao.
Your input. Some people don't know how to hurt others, but everything they work hard for does not leave any mark in their lives.
Unajua kuna mtu hii spirit inamtesa.
There's someone who this spirit makes them struggle.
Kuna mtu nilimwombea, na kila nikimwombea alikuwa anakuja na one hairstyle.
I prayed for someone, and every time I prayed, they would come with the same hairstyle.
One hairstyle.
Nywele ya mtindo mmoja.
Alipofunguka baada ya miezi miwili, alipokuja kunishukuru akanambia, namshukuru Mungu kupitia wewe nimefunguliwa.
And when he was delivered, after 2 months, when he came to thank me, she said, I thank God through you, I've been delivered.
Akanambia, baba, sasa hivi nikisikia kusuka Afro King Jumamosi, only for Sunday, na Alhamisi nikisikia nibadilishe kusuka Afro King, nishonee weaving, I can manage, kwa sababu nikijiangalia na ninachokipata nasema wow.
And she told me, Father, now when I feel like having Afro kinky, only for Sunday. And then Thursday, when I feel like changing Afro kinky and having a weave, ninaweza kufanya. Because when I look at myself, what I receive, I say, wow.
Kumbe
Therefore, this spirit
hii spirit inaweza ikakutengenezea paka aina ya mavazi ya kuvaa.
can even fix the type of clothes you wear.
Maana yake hii spirit inaweza kukupa paka identity, paka utambulisho, paka utambulisho, paka utambulisho.
That means this spirit gives you even an identity. Even an identity. Even an identity. Even an identity.
Ukitaka kujua mtu mwenye hii spirit, nenda naye dukani.
If you want to know someone with this spirit, go with them to a shop and tell them, choose the clothes you like.
Alafu mwambie chagua nguo unayoipenda. Alafu bili ikija, ukiona amefurahia lakini ana amani, jua anatamani akwambie kwa shida nilizonazo, 200,000 hii siungenipa, 100,000, 100,000 ningeenda chimbo, na kule chimbo ningepata nguo zaidi ya hii.
And when the bill arrives, when you see they rejoice but they don't have peace, know that they want to tell you, with the problems that I have, this 200,000 shillings, you would rather have given it 100,000, 100,000 shillings. I could have gone somewhere, and in that place, I could have gotten many more clothes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 I hate this spirit.
Sipendi hii roho.
Nilipoanza kushika hela, nikasema gari sina, baskeli sina, wacha niagizie simu mpya.
When I started to have money, I said, I don't have a car. I don't have a bicycle. Let me order for a new phone.
Nikaagizia simu inaitwa HTC.
I ordered for a phone. It's called HTC.
Nikishika hivi nasikia upako.
When I hold it, I feel an anointing.
Kwa nini? Kwa sababu kwa mara ya kwanza nilinunua simu kwa 1,060,000.
Why? Because for the first time, I bought a phone for 1 million shillings, 1 million point six thousand.
Nikaishika siku ya kwanza nimeletewa usiku, maana aliniletea alikuwa amesafiri, nilimpa hela.
And I held the first phone at night because the person had traveled.
Kesho yake nikaenda kwenye huduma, ninahakikisha kabisa siko nayo mfukoni, kwa sababu nikajua nguvu za giza waga hazieleweki, na hamna kitu ambacho mimi waga siwezi kuvumilia kama ni ndani yangu nisikie kuna nguvu za giza.
The next day I went to ministry. I made sure I don't have it in my pockets because I knew these spirits can't be determined. And there's nothing that I cannot handle than having evil spirits inside.
Kinachonipataga kwenye moyo wangu, ninaghadhabika, natamani hata nimchape bakora, lakini I have to use the name of Jesus.
What happens in my heart, I am tortured. I even wish to flog it. Lakini natakiwa kutumia jina la Yesu.
Narudi nyumbani jioni, nimechoka, nikapanda boda boda
I go home in the evening, I am tired. And I went on a motorcycle
toka Kimara swa.
from Kimara.
Boda boda akaniambia, mkubwa tule shortcut.
The driver told me, let's take the shortcut through external.
Wapi? External. Tunaita tukala, niko kule kuna sehemu inaitwa Maji Chumvi.
So there's a place called Madichumvi.
Nikasema sasa niangalie ipo haipo.
I said, let me look for my phone.
Nakagua mfukoni, nakuta HTC haipo.
I look in my pocket. I cannot find the HTC phone.
Hii spirit
This spirit
haikupi kicheko cha daima, inakupa temporary joy.
does not give you an eternal laughter. It gives you temporary joy.
Na during temporary joy waga hata haikuachi furaha yako ikamilike.
And in temporary joy, it does not allow your joy to be complete.
Nikaanza kujiuliza, where is my HTC phone?
And I started to ask myself, HTC yangu iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana yake watu wa Benjamin wana upako wa Alpha.
It means the people of Benjamin have an alpha anointing.
They don't have Omega.
Hawana upako wa omega.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi simu zangu zinakaa. Bwana Yesu asifiwe. And I'm telling you, unayeteseka, there is a joy
Kuna furaha
katika kupigania haki yako na ikaja mikononi mwako.
in fighting for your right, and it comes into your hands.
Kwa sababu siku haki yako ikija haiondokagi.
Because the day your right comes, it never leaves.
Siku moja nikiwa nasafiri,
One day as I was traveling,
kufika njiani nikaona nitachelewa airport.
on the way I saw that I'd be late to the airport, and I took a motorcycle.
Nikachukua bodaboda. Tumefika airport na bodaboda.
When we reached the airport,
Bodaboda nikamwambia subiri nikusaidie.
I told the driver, wait, let me help you.
Ili kipindi kwa bodaboda zinaingia ndani airport.
Before I'd entered inside the airport.
Sijui sasa kwa sababu I don't use it.
I don't know it now.
Zishanifundisha.
They've taught me a lesson.
Nikaenda kumpachia kadi. Kumbe wakati naenda kumpachia kadi, nilimwachia simu na wallet yangu.
As I'm punching the card for him, I left my phone and my wallet.
Nilipomrudishia kadi, akunirudishia wallet yangu, wala akunirudishia simu yangu.
When I returned the card, he didn't return my wallet, nor did he return my phone.
Na huko nakoenda kufanya huduma, simu sijaishika.
And where I'm heading to do services, I have not held my phone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikaanza kulipaka barabarani, bodaboda simuoni.
I started to go back to the road. I can't find the driver.
Napiga simu yangu imezima.
I call my phone, it's turned off.
Nikasema nisije kachelewa na kwenda.
I said, let me not delay where I'm going.
Hii spirit
This spirit
mara nyingi namtesa mtu katika Omega, kwa sababu Mapambazuko inakupa mwangaza wa kitu.
oftentimes has this person Because in the morning, it gives you the light of something.
Na ikikupa mwangaza wa kitu, inakupa uhakika.
And when it gives you the light of something, it gives you an assurance.
Kwa sababu katika mwangaza wa kitu unapata uhakika.
Because the light of something, you have an assurance.
Uhakika ni upi?
What is an assurance?
Mawindo.
Your spoil.
Ni sawa na binti.
It is equal to a lady.
Asubuhi unakutana na Benjamin.
In the morning, you encounter Benjamin.
Anakupigia simu asubuhi.
And he calls you in the morning.
Asubuhi tena anakupigia.
And then he calls you again in the morning.
Anakwambia umekumbuka kupaka makeup.
He said, do you remember to put your makeup?
Mchana anakupigia.
In the afternoon, he calls.
Anakwambia lunch time sweetheart.
It's lunchtime, sweetheart.
Jioni anakupigia.
In the evening, he calls.
Anakwambia saa 10 ni muda mzuri wa kupata tea.
He said, it's a good time to because of the tiredness of work.
Kwa sababu ya uchovu wa kazi. Hata anaweza kukupa shushu. Kiswahili kizuri nini? Akakupa raha, akakwambia usiwe na drive wiki hii.
And tells you, you don't have to drive this week.
Mimi nitakuwa nakupeleka asubuhi, jioni nitakufuata.
I will take you in the morning and return to pick you up.
Asubuhi nakupeleka, jioni nakufuata.
In the morning, I'll take you, and then I'll return you in the evening.
Ukilia kidogo ana respond.
And when you cry a little, he responds.
Lakini yeye ni Benjamin.
However, he is Benjamin.
Ana roho ya kulalua tena kwa haraka.
He has a spirit of devouring very fast.
Unashangaa, unaweza kuambia rafiki zako, mimi in my entire life sijawahi kukutana na kijana anayejielewa.
So you're shocked. You can tell your friends that I, kwenye maisha yangu yote, I have never met with a man who understands himself.
Wengine wote walikuwa ni bogus.
All the others, they were bogus.
Wengine wote hawakuwa wanaume wale.
All the others, they were not men.
Walikuwa wanapenda tu slope.
They only loved the soul.
Walikuwa wanapenda mteremko.
They loved the easy life.
Wanakupigia simu mara moja kwa siku, hawakukumbuki tena, hata dina hakupeleki.
They call you once a day. They don't remember you again. They won't even take you to dinner.
Lakini Benjamin ananipeleka dina, amenitambulisha kwa watu wote ambao ni potential kwake.
But Benjamin takes me out to dinner. He's introduced me to all the potential people in his life.
Lakini unashangaa wakati wa jioni wa kuweka mipango kwa ajili ya kuoana,
But then you're shocked. In the evening of putting plans in order to get married, he disappears.
that is Benjamin. Nakupa one case study. Bwana Yesu asifiwe. First King.
Wafalme wa Kwanza.
Nisikize kwa makini sana kwa sababu wiki ijayo,
Listen carefully, because next week, wiki ijayo, God
next week, Mungu atapita, si katika udogo, katika ukubwa.
will come through. Not in a small way, but he greatly.
Tutakachokuwa tunafanya ni kumwambia akague, kwa sababu sisi hapa we are the results ya kabila 12 ya Israel.
What we will be doing is to tell him to go through, because we, sisi ni matokeo of the 12 tribes of Israel.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 38.
First Kings chapter 2, verse 38.
Nimekupa case study. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shimei.
My one friend called Shimei.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya kwanza Mungu ananifundisha kwa habari ya Shimei.
The first day God taught me regarding Shimei,
Shimei aliniingiza kwenye maombi ya siku 30.
he had entered me into 30-day prayers because I saw myself as Shimei.
Kwa sababu nilijiona mimi ni Shimei mtupu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mimi naliheshimu sana neno la Mungu.
So I honor the word of God, because the word of God, when it is used to pave your path, it is completed.
Kwa sababu neno la Mungu likitumika kutengeneza njia yako inakamilika. Inakamilika.
It is completed.
Nisomee hapo 38 mpaka 42 au 40.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 38 mpaka wa 40. Biblia inasema, naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi.
Nataka turudie hapo. Ikawa baada ya miaka 3 kuisha, watumwa wa Shimei.
Mitatu. Watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake.
Rudia tena, Shimei
Shimei akaondoka
Hapa naporudia nitapaeleza sana. Sasa sijui nitapaeleza nikiwa speed namba ngapi. Ndio maana naparudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Shimei akaondoka, akatandika punda wake, akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi.
Usisahau hili. Shimei akaondoka.
Shimei arose.
Alitandika punda wake.
He saddled a donkey and he left.
Shimei aliondoka. My best friend Shimei akaondoka.
He left.
Mstari wa 41.
Endelea.
Naye Suleiman akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena.
Suleiman akaambiwa
Solomon was told
Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu
Shimei had left Jerusalem to go to Gath and returned.
kwenda Gathi na kurudi. 42.
Basi mfalme akatuma watu, akamuita Shimei, akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia, neno hili nililolisikia ni jema.
43.
Mbona basi hukukishika kiapo chako kwa Bwana na amri niliyokuagiza?
Nisomee mstari wa 42.
Mstari wa 42. Basi
No, 46, 46.
mstari wa 46. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, na ufalme ukawa imara mikononi mwa Suleiman.
Shimei akaishia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shimei
Shimei
alikuwa anatokea kabila la Benjamin.
came from the tribe of Benjamin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Shimei
And Shimei
alikuwa na watoto wengi sana.
had many children.
Lakini Shimei alikuwa na influence.
However, Shimei had influence.
Kuna nguvu alikuwa nayo katika jamii ya Benjamin.
There's a power that he had in the community of Benjamin.
Nataka tujiulize,
And the question to ask ourselves, why Solomon had told Shimei, don't ever leave Jerusalem.
kwa nini Suleiman alimwambia Shimei usitoke Yerusalemu? Tunapozungumza Yerusalemu, kama hapa Tanzania ni pale Magogoni, pale ambako kuna ikulu ya nchi yetu.
When you speak of Jerusalem, as here Tanzania, it's there at Magogoni, the place where there is the White House of our country.
Alafu Shimei nyumba yake ambayo mfalme alimwambia akae, akiwepo nyumbani kwake, mfalme akiwa anacheza mziki, mfalme akiwa amefurahi, mfalme akiwa anafoka, yeye anasikia.
And Shimei, his house, where the king told him to sit, to live. When he lives in his house, when he is dancing to music, when he is rejoiced, when the king is angry, he can hear him.
Kwa hiyo Shimei kama neighborhood yake, watoto wa Shimei walikuwa wanacheza na watoto wa Suleiman.
So Shimei, if his neighborhood, that Shimei's children would play with Solomon's children.
Kwa hiyo kama kuna dhifa za ikulu,
So if there were any benefits of the White House, Shimei would get those.
Shimei alikuwa anapewa mwaliko. Na Shimei aliambiwa, kaa Yerusalemu, usiondoke Yerusalemu.
And Shimei was told, live in Jerusalem. Don't ever leave Jerusalem.
Usiondoke Yerusalemu.
Don't ever leave Jerusalem.
Kwa hiyo kwa Shimei kukaa Yerusalemu pale ilikuwa ni mawindo yake ya asubuhi.
So to Shimei, living in Jerusalem, that was his morning spoil.
Alipoambiwa kaa Yerusalemu, maana yake aliona mwangaza wake.
When he was told to stay in Jerusalem, that means he had that light.
Aliona mwangaza wake.
He saw the light in his life.
Lakini kwa nini mfalme amweke Shimei karibu
But why did the king make him reside nearby
wakati Shimei si ndugu yake,
while Shimei isn't his brother or isn't from his tribe?
wala si kabila yake yeye, wala si kabila yake yeye?
Isn't from his tribe.
Kwa nini mfalme ampende Shimei to that extent?
Why would the king love Shimei kwa kiasi hiki?
Kwa nini mfalme ampe kiwanja Shimei, ampe nyumba pembeni ya ikulu yake?
How come the king would give him a plot, would give him a house nearby the White House?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Swali ambalo nataka ujiulize,
The question I want you to ask,
kwa nini mfalme
why would the king
amwite Shimei ikulu, ampe kiwanja, amwambie jenga?
call Shimei to the White House and give him this land and tell him to build his house?
And I'm telling you, Shimei akati anajenga ni rahisi kabisa.
Nakwambia, Shimei, as he was building, it was very easy for the head supplier of the White House of cement and of all the stones was told,
Supplier mkuu wa ikulu wa simenti wa kokoto alikuwa anaambiwa peleka lori fulani kwa Shimei.
take a truck to Shimei.
Kwa ni rahisi Shimei alipokuwa akipita mtaani anajiona mwamba na anajimwamba fai.
So it was easy for him. As he's passing in the street, he sees himself as a guy, and he's proud of himself.
Anajimwamba fai.
He is proud of himself.
Watu wengi ambao wana operate kama Shimei ni watu ambao wanapataga fursa sana za kuwa na watu wenye mamlaka.
Many people who are operating as Shimei was are people who they have many opportunities of having people of authority.
Ni watu ambao wakizipata hizo fursa wanajimwambafai sana, kwa sababu wanajua kila kitu kimemalizika.
They are people who, when they get those opportunities, they are very proud of themselves because they know that everything is finished.
Hawajui ya kwamba kila dhama na watu wake.
They don't know that every way.
Waswahili wapo wanasema kila dhama na watu pauka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini mfalme anampa
Why would the king give Shimei such a great position?
Shimei nafasi kubwa namna hiyo? Some mstari unaofuata hapo. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia watumwa wako uko Gathi. Angalia. Angalia.
Look,
Hii spirit ya Benjamin
this spirit of Benjamin, it has a habit of operating kwa akili.
ina tabia ya kufanya kazi very smart. Baada ya muda, hii kitu haikutokea tu instant kwa Shimei.
After some time, this thing didn't happen instantly to Shimei.
Baada ya muda ikatengeneza mazingira
After some time, it created a situation of
ya watumwa wake, wafanyakazi wake kutoroka.
his servants escaping.
Na hawakutoroka, labda wakaenda
And they didn't escape and maybe went to,
kutoka labda Magogoni wakavuka na pantoni kwenda Geza Ulole.
maybe from Magogoni and crossed with the ferry to go to Gezaulole.
Hawa walitoka Yerusalemu wakaenda Morogoro.
These ones, they left Jerusalem. They went to Morogoro.
Kwa mahesabu ya haraka walienda umbali mrefu.
In simple terms, they went very far.
Na hii kitu Shimei alishindwa kuvumilia.
And this thing, Shimei could not control himself.
Kwa nini Shimei alishindwa kuvumilia?
Why could he not control himself?
Shimei alikuwa na hasira.
Because he was angry.
Ile hasira
That anger
ilisababisha Shimei afanye maamuzi ya haraka
caused Shimei to make a fast and rash decision to follow his slaves.
ya kufuata watumwa wake. Lakini kumbuka, Shimei alikuwa na restriction, alikuwa na amri, amri ya daima ya kwamba Shimei hauruhusiwi kutoka nje ya Yerusalemu siku zote.
But remember, Shimei, he had a restriction. He had a quote law, a forever judgment that Shimei, you're not allowed to leave outside of Jerusalem. All the days, this spirit
Hii spirit ya mbwa mwitu ya huyu Shimei husababisha mtu aishi chini ya amri ya daima.
of the wolf of Shimei, it causes someone to live underneath a permanent commandment.
Now let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Hakuna kitu kigumu kwenye maisha ya mwanadamu
There is nothing harder in someone's life than being placed a limitation on your life.
kama umwekee limitation. Unapomwekea zuio,
When you put a limitation on someone, the environment
mazingira siku zote yatakuwa yana provoke, yanachochea
will always provoke. They will provoke that word
lile neno ambalo limeshikiliwa katika mbingu kuhakikisha linakuwa halisi.
that has been held in heaven to make sure that it comes to pass.
Ili litimie lile neno la Shimei kukusanya asubuhi na kufurahia, lakini hivyo vitu vinaharibika kwa haraka na vinatawanywa mateka.
In order for the word to be fulfilled, for Shimei to gather in the morning and to rejoice. But those things are destroyed quickly and they are divided as spoil.
Ilibidi Shimei wafanyakazi wake waondoke, wafanyakazi wake waondoke.
Shimei, his servants had to leave. His servants had to leave.
Kwenye haya maisha kuna mazingira ambayo kuna vitu aga vinaharibika ili sisi tuchukue hatua.
In this life, there is a situation where there are things that are destroyed in order for us to take a step.
Na tunapochukua hatua, kwa kuwa tuna operate under a certain order, under a certain limitation, tunapojaribu kupiga hatua, lile neno lililosimamishwa linachukua nafasi.
And when we take a step, because we are operating under These orders, under these limitations, when we try to take a step, that word that was stood up, it takes its position.
Ili neno linakaa.
This word, it stays.
Waga aliingia kazini, waga inasubiri mazingira yaweze kuandaliwa ili ingie kazini.
Whether it goes to the job, it waits for the environment to be made in order for it to take place.
Nataka nikuulize, walioondoka kwa Shimei hawakuwa watoto.
I want to ask you, the people who left from Shimei weren't children.
Si kwamba thamini wafanyakazi,
It's not that he didn't.
na thamini wafanyakazi.
He values his workers.
Lakini kwa nini Shimei katika level aliyokuwa amefikia?
But why did Shimei, in the level that he had reached, first of all, Shimei, he lived
Kwanza Shimei alikuwa anaishi katika prison of hope.
in the prison of hope.
Kwa nini nasema alikuwa anaishi kwenye gereza la matumaini?
Why did I say he lived in the prison of hope?
Siku moja mzee Daudi
One day, David,
akiwa ana mgogoro na mtoto wake anayeitwa Absalom,
as he had a conflict with his son, who is called Absalom,
Daudi akawa anaenda mahali.
David was going somewhere, and Shimei,
Shimei akiwa na hasira,
as he is angry,
akachukua mawe.
he took rocks.
Alipochukua mawe akawa anamrushia mfalme.
And when he took those stones, he was throwing them at the king.
Kumbuka Shimei hamrushiwi mawe mjakazi wa mfalme.
Remember, Shimei, he's not throwing stones to the servant of the king.
Shimei hakuwa anarusha mawe kwa mbeba mizigo ya mfalme.
Shimei was not throwing stones to the load carrier of the king.
Alikuwa anamrushia mawe mfalme anayeitwa Daudi.
He was throwing stones to the king who was called David.
Ni rahisi watu wa Benjamin walimsifia Shimei, wakamwambia umethubutu.
It's easy, people of Benjamin. They praised Shimei. They said, you dared.
Siku zote tunatafutaga mtu atakayemwambia ukweli Daudi.
We're always looking for people who will tell David the truth.
Wewe umethubutu kumwambia ukweli Daudi kwamba mikono yake imejaa damu, ya kwamba ufalme wake si kitu.
You dare to tell David the truth, that his hands are full of blood, that his kingdom is nothing.
Kumbuka anarusha mawe kwa Daudi.
Remember, he's throwing stones to David,
Kamanda mkuu wa kikosi cha ulinzi wa Daudi yuko hapo na Daudi.
the head commander of the army of David is there with David.
Anamwambia mfalme, nipe kauli yako moja.
And he tells the king, give me your word.
Yaani ingekuwa ni siku ya leo, tungesema huyu alikuwa ni mpambe aliyepitiliza.
If it was today,
Yaani huyu alikuwa ni Promax. Yaani huyu alikuwa ni mpambe ambaye hakutaka kuruhusu aibu kwa mfalme.
who did not want to allow shame to the king, he tells the king, give me your one word for me to finish him.
Anamwambia mfalme, nipe neno lako moja nimalize Shimei. Mfalme anamwambia, katika haya mabaya anayoniambia yatanitengenezea mema.
The king tells him, in this bad that he is telling me, it will create good.
Sikiliza unanisikiliza hapa.
Listen, you who is listening to me.
Sikiliza mchana wa leo au asubuhi ya leo.
Listen this morning.
Kuna saa watu wanatushambulia.
There's a time people attack us.
Wakitushambulia kwa mawe katika maisha, usirudishe hayo mawe kwao, kwa sababu wanaokushambulia ni wanakuzuia kwenye mwelekeo wako.
When they attack us with stones in their lives, don't return the stones upon them, because those who are attacking you are stopping you in your path.
Na wakikushambulia wanataka kutumia mawe wanayokupiga nayo kukuondoa kwenye mwelekeo.
And when they attack you, they want to use stones that they're throwing at you to remove you from your path.
Lakini usitoke kwenye mwelekeo.
But don't leave that path.
Hata kama wanachokushutumu nacho kina ukweli, hata kama wanachokushutumu nacho wana haki, lakini wao sio final say.
Even if what they're saying has truth, even if what they're saying, they have the right, but they don't have the final say.
Aliyekuwa na final say ya maisha yako, mwenye final say ya maisha yako ni Mungu aliyekuumba akakupa nafasi.
The one who has the final say on your life, the one with the final say on your life is God who created you and gave you a position.
Mwanadamu hajawahi kumpa mtu nafasi.
God has never given someone a position.
Mungu ndio humpa mtu nafasi.
God has given someone a position.
Na mwanadamu akimpa mtu nafasi, ni Mungu hutaka amtumie mtu apate nafasi.
And when a person gives someone a position, it is God who uses someone to give them a position.
Shimei anachukua mawe.
Shimei takes these stones.
In my life, ukinirushia mawe, sina haja ya kukufuata.
Kwenye maisha yangu, when you throw stones at me, I don't need to follow you.
Ninayapanga hayo mawe, kwa sababu uhakika wa maisha yangu hauko mikononi mwa mtu.
I put those stones because the assurance of my life isn't in someone's hand.
Uhakika wa maisha yangu uko mikononi mwa Mungu.
The assurance of my life is in God's hand.
Imagine Daudi alishawahi kupigana porini, aliua dubu na simba, alimuua Goliati, lakini anatupiwa mawe.
Imagine David had fought in the wilderness. He had killed the bear and the lion. He had killed the lion. But Stones are thrown.
Ana uwezo wa kujibu, lakini Daudi ajibu.
He has the ability to return, but David does not respond.
Jifunze kwenye maisha yako kuweka viatu chini, kanyaga kisigino chini na kusema sitajibu, lakini haya mawe nitayatumia, haya mawe nitayatumia.
Learn in your life. Put your foot down and say, I will not respond, but those stones, I will use them. Those stones, I will use them.
Hiyo bando unaoiweka kwenye simu, utafute sympathy kwa watu.
The bundle that you put on your phone to look for sympathy from people.
Let me tell you something kwenye maisha.
Let me tell you something in life.
Hata kama kuna watu 91 ambao they are against you, hata kama wanachokushutumu kina ukweli, Mungu siku zote huhakikisha na kuachia mmoja ambaye yeye ataamini kilichopo ndani yako, na huyu Mungu waga anamuacha kuwa kielelezo cha kukutia moyo katika barabara yako unayoenda.
Even if there's 91 people ambao wako kinyume na wewe, even if what they're saying has truth, God will always make sure he has one person who will believe in what's inside of you. And God never leaves this person to give you hope in your path that you're taking.
Ndio maana kuna saa unafukuzwa kazi, lakini kuna mtu mmoja atakwambia ninaamini utapata kazi.
That's why there's a time you are sacked from your job. But there's one person who says, I believe you get a job.
Kuna mtu mmoja atakwambia najua barabara yako itanyoka.
There's one person who says, I know your path will be straightened.
Hallelujah. People, they are busy. Wamekulalua.
They have devoured you.
Wamelalua moyo wako.
They've devoured your heart.
Wakilalua moyo wako, tafuta Coca-Cola baridi na ndimu, weka lile povu likiwa linakuja juu, unasema wewe Coca-Cola, kama povu ilivyokuja juu ndivyo hawa walionilalua watasema, lakini kama povu linavyoenda chini ndivyo wataenda chini.
When they devour your heart, look for a cold Coke and lemon. Put it. And when the gas is rising up, say you by a whip, as this has risen up, it's the same way as those who devoured me. They will say, but as this gas returns down, it's the same way they will go down.
Daudi na upako aliokuwa nao na neno la agano na kiapo, Shimei anampiga mawe.
David, with the anointing that he had, and the word of covenant he had, and the vow, Shimei throws stones at him.
Baada ya muda Shimei anasikia Daudi anarudi, anatakiwa apite Jordan kuelekea Gilgali.
After some time, Shimei hears David is returning, and he must go through the Jordan River to go to Gilgal.
Shimei anakumbuka kosa alilolifanya.
And Shimei remembers what he did.
Shimei
Shimei,
anakusanya watu 1000,
he brings 1,000 people,
wanaenda mbele ya mfalme Daudi.
and they go before King David.
Akifika kwa mfalme, anapiga magoti kwa mfalme, anamuomba Daudi msamaha.
As he reached the king, he kneels down to the king, and he asks David for forgiveness.
Angalia Shimei, ngoja niwafundishe kitu.
Look, Shimei, let me teach you something.
Ukipenda vita kwenye maisha,
When you love battles in life, also know the principles.
jua na kanuni za vita. Watu wengi wanapenda vita.
Many people love wars.
Watu wengi wanapenda kununua vita zisizohusu, za kuattack watu.
They love buying battles that have no concern to them.
You have to know the secret behind.
You have lazima ujue siri.
Kitu cha kwanza unapopambana vita, jua aina ya mtu unayepambana naye vita.
The first thing in fighting,
Ukikuta huyo mtu unayepambana naye vita
when you find the person you're fighting against has a covenant with God, leave them alone.
ana agano na Mungu, muache. Nakwambia kwa moyo wa upendo, mimi niliye mchungaji ninayekufundisha leo, mwenye agano na Mungu usinyoshe kidole, muache.
I'm telling you with a heart of love, I who is the pastor teaching you today, someone with a covenant with God, don't point a finger, leave them.
Kwa sababu wakati anaweka agano na Mungu wake, wewe haukuwepo.
Because as he made a covenant with God, you are not there.
Je, kama alimwambia Mungu, yoyote atakayeinuka kinyume na mimi, piga watoto wake, piga uzao wake.
If he told God, anyone who rises against me, strike their children, strike their offspring.
Siku zote Mungu ushika agano, utampiga, utaona umemkandamiza.
God always holds covenant. He will strike. You will think you've oppressed them.
Lakini kumbuka, system waga inabaki, mfumo waga unabaki.
But remember, the system remains. The system remains.
Shimei aliona amempiga Daudi, lakini kumbe Shimei hakuwa amempiga Daudi, alikuwa amepiga kiti cha kifalme.
Shimei thought that he attacked David. But Shimei had not attacked David. He had attacked the throne by throwing a stone.
Kwa Shimei kurusha jiwe, my God, my God, my God, karabasata. Kwa Shimei kurusha jiwe, hakuwa amempiga Daudi.
By Shimei throwing a stone, he had not hit David.
Daudi aliumia physically, lakini spiritually Daudi kilichoguswa kwake ni kiti cha kifalme kilichokuwa na agano, kilichokuwa na kiapo.
David was pained physically, but spiritually, David, what was touched with him was the throne of the king that had a covenant, that had a vow.
Kwa hiyo Daudi anamsamehe Shimei, lakini kiti cha Daudi hakikuwa kimemsamehe Shimei.
Therefore, David, he forgiven Shimei. But the throne of David had not forgiven Shimei.
Mpaka mmeelewa mpaka hapo? Yaani ngoja nitolee mfano mimi. Mimi si mpakwa mafuta.
See, I am an anointed man of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhani yoyote ni mpakwa mafuta wa Mungu, ametengwa na Mungu kwa ajili ya hii ajira.
Any priest,
Kama wewe ulivyotengwa, wewe ni mhasibu. Mungu amekutenga, maana yake amekupa agano la kuwa nani? Mhasibu. Kwa hata zikitokea shoti ndio Mungu anajua atakupa kazi wapi.
So if any
Mungu
God,
ili aniamini aliniachia.
in order for him to trust me, he allowed me.
Katikati ya kuniachia
In order to release me,
akaweka agano.
he placed a covenant.
Kwa hiyo kuna agano langu mimi na Mungu na kuna agano la Mungu yeye na mimi juu ya nafasi, juu ya wajibu.
Therefore, there's a covenant between me and God, and there's a covenant between God and me upon the position regarding my possibility.
Kwa hiyo katika ile agano anachokifanya anaachilia neema, na tafsiri ya neema kwa mwenye agano ni uwezo wa kufikisha mzigo uliopewa salama.
So in this covenant, what he does, he releases grace. And the definition of grace is a covenant. It is an ability to bring the burden that you've been taken safely.
Mwambie jirani yako, neema kwa mtu mwenye agano ni uwezo wa kufikisha mzigo aliobebeshwa salama.
Grace to someone with a covenant is the ability to bring the load he's been given safely.
Kwa nini umrushie mawe?
Why should you throw stones?
Kwa nini Shimei arushe mawe?
Why should Shimei throw stones?
Shimei, okay, kwangu.
Shimei.
Kwa hiyo ukinipiga mimi naweza kuambia no problem, it's okay.
So if you attack me, I can say no problem, hakuna shida.
Lakini kiti
But the position,
kama kiti kiliumia juu ya pigo lako kwangu, mimi naweza kusema nimesamehe, ila mfumo unaweza ukawa haujakusamehe.
if the position was hurt upon your attack against me, I can say I've forgiven, but the system could not have forgiven you.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana naambiaga watu, msamaha is the process.
That's why I tell people, forgiveness is a process.
Acha ule msamaha, nisamehe, yaishe, mna shake hands, imeisha, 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 imeisha.
Not just a simple forgive me and you forget about it.
Ukitaka kujua,
If you want to know,
siku zote wakikujeruhi wanagusa paka kiti chako, nafasi.
whenever they attack you and they touch your position,
Kwa nini ukiombwa samahani mara moja hausahau?
how come when they ask for forgiveness, you don't forget?
Una accumulate kwenye sahani moja.
You accumulate in one plate,
Ukikosewa tena unakumbuka.
and when they wrong you again, you remember.
Ukikutana na mtu huyo barabarani, kama uko na mwingine, unamwambia alichonitenda yule siwezi kusahau.
When you meet the person on the street, if you're with someone else, you'll tell them what he did to me, I could never forget.
Kwa nini unasema huwezi kusahau?
Why do you say you can't forget?
Yule mtu alitengeneza na wewe, akutengeneza na mfumo uliokuweka wewe.
That person that made things well with you, but he didn't fix it with the system that placed you there.
Daudi anamwapia Shimei, umeniomba samahani, lakini mimi ninakuapia utaishi kwa amani.
David swears to him, to Shimei, yes, you've asked for an apology, but I swear to you, you will live in peace.
Utaishi kwa amani.
You will live in peace.
Utaishi kwa amani.
You will live in peace.
Ghafla
Suddenly,
muda wa Daudi una expire.
David's time expires.
Kuna mtu anaitwa Adonai
There is someone called Adonai.
alitaka ufalme
He wanted to be the king.
wa Daudi.
He wanted David's position.
Nikimsoma Daudi waga simalizi.
When I read of David, I can never finish.
Mfalme ambaye alishawahi kukimbia kwa sababu ya mtoto wake.
He's a king who fled because of his son.
Mfalme ambaye alishawahi kurushiwa mawe.
The king whose stones were thrown at him.
Alafu wafanyakazi wake wanamwambia tumnyoshe huyo dakika moja.
And his servant said, let us deal with him.
Anasema hapana.
He says, no.
Katika mabaya yao kuna mema.
In all the bad he's done, there is good.
Kuna mema.
There is good.
Na mimi nakwambia siku ya leo, katika kila mabaya ambayo yametumika kukutambulisha mahali
And I'm telling you today, in every bad that has been used to introduce you somewhere,
na watu wakatumia kuwa fimbo ya kukupiga nayo, katika hayo Mungu atageuza kuwa mema.
and people used it against something to hit you with, in those things, God will turn them into good.
Mungu atageuza kuwa mema.
God will turn them into good.
Mungu atageuza kuwa mema.
God will turn them into good.
Mungu atageuza kuwa mema.
God will turn them into good.
Kabila yote ya Benjamin ilimkataa Daudi.
The whole tribe of Benjamin had rejected David, and Shimei gave himself up, and he threw stones.
Shimei akajitoa mwanga, akarusha mawe, lakini Daudi bado hakupoteza mwelekeo.
But David, he still didn't lose his way.
Usipoteze mwelekeo wa maisha yako kwa sababu ya mawe wanaokurushia watu.
Don't lose the way of your life because of the stones people throw at you.
Shimei
Shimei,
anamwomba samahani Daudi.
he apologizes to David.
Alitakiwa aombe samahani mfumo.
He was meant to apologize to the system.
Mfumo.
The system.
Mfumo.
The system.
Niliposoma hapa nikamwambia Mungu, kwenye maisha yangu duniani nisaidie nisiwe mtu wa vita, ila vita zikija mfumo ulionipa ndio upigane kwenye vita.
When I read here, I said, God, in my life, help me. I should not be someone of war. But when battles come, may the system that you've given me, may it fight that battle.
Ndio maana ogopa sana mtu unayemshambulia alafu anakujibu kwa wema.
And that's why be very afraid of someone who you attack and they return with good things.
Daudi alimjibu Shimei kwa wema.
David replied with good things.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni.
It was morning and it was evening. It was morning and it was evening.
Daudi muda wake ukaisha, na kuna mtu akataka kiti cha kifalme.
And David's time was up. And there's someone who wants the position.
Shimei hakwenda upande wa watu waliokuwa wanataka kumpindua nani?
Shimei didn't go to the side of the people who wanted to overthrow David.
Daudi. Alikumbuka alichomkosea Daudi, akasema ninaishi kwa hisani.
He remembered what he did against them. He said, I live by your sponsorship.
Kama naishi kwa hisani, wacha nitende lilio jema.
Let me do what is good.
Kwa hiyo Shimei hakuwepo kwenye ule upande.
So Shimei, he was not on that side.
Daudi anakaribia kufa.
David is about to die.
Daudi anapokaribia kufa, kuna neno analitamka.
As he's about to die, there's a word he says
Nisomee hapo hapo mstari wa 8.
in verse 8.
First King chapter 2 verse 8.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana.
Haya ni maneno ya mzee Daudi.
These are the words of David.
Anamwambia mtoto wake Suleiman.
He's telling his son Solomon, look,
Angalia, Daudi anazungumza kama mfalme anayeenda kukabidhi kiti cha kifalme, anayeenda kukabidhi mfumo wa utawala kwa Suleiman.
David is speaking as a king who is going to hand over the position, who is going to hand over the system of rule to Solomon.
Anampa Suleiman maelekezo.
He gives Solomon instructions.
Katika elekezo mojawapo ni Shimei.
In one of the instructions is Shimei.
Hata angalia, yupo pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenyamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Yordan. Nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga.
Nataka urudie tena hapo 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 hapo. Daudi huyo, that is Daudi.
Hata
Anamwambia mtoto wake Suleiman.
He tells his son Solomon,
Ngoja nitoe mfano huu uelewe.
let me give you this example.
Njoo mtumishi, bwana harusi wetu. Mimi ndio Daudi.
I am David.
Hiki ni kiti kiko wazi,
This is the throne, it is open.
lakini bado nimekaa.
But I'm still sitting.
Muda wangu ume expire.
My time has expired.
Iko kiti kilishaingia paka kwenye vita.
And that position has already entered into battle.
Kwa kuwa mimi Daudi sioni, ili nipate joto paka litafutwe,
Because I, David, can't see, in order to get warmth until it has to be searched.
lakini bado nakumbuka neno la agano na kiapo.
But still, I remember the word of covenant and the vow.
Kwa hiyo namwambia Suleiman, nikiwa bado nipo kwenye kiti, ya kwamba Suleiman, kaa kwenye kiti.
Therefore, I tell Solomon, as I'm still on the position, that Solomon sit on this seat.
Anamwambia Suleiman, ninakuachia kiti.
And he tells Solomon, I leave this position.
Hiki kiti kina kiapo, kina agano.
This position has a vow. It has a covenant.
Lakini mwanangu Suleiman, kuna mtu mmoja anaitwa Shimei.
However, my son, Solomon, there is one man called Shimei.
Huyu Shimei, nilipokuwa katika mahangaiko, mahali ambako nilihitaji neno la tumaini, mahali ambako nilihitaji neno la kunipa nguvu, neno la faraja, mahali ambako ndugu yako Absalom alikuwa anatafuta uhai wangu ili yeye awe mfalme.
This Shimei, as I was in my hustle, somewhere where I needed a word of hope, in a place where I needed a word to strengthen me, a word of hope, a place where your friend, your brother Absalom, was looking for my life in order for him to be king.
Huyu Shimei alinirushia mawe.
This Shimei, he threw stones at me.
Aliponirushia mawe, anatokea kabila la Benjamin.
When he threw stones at me, he comes from the tribe of Benjamin.
Nilimsamehe, nilimsamehe.
I had forgiven him. I had forgiven him.
Lakini mwanangu Suleimani, umekalia kiti.
However, my son Solomon, you have sat on the throne.
Ninaomba umtende kwa akili, huyu mtu anaitwa Shimei.
I'm asking you to To work and use your mind against this Shimei.
Soma hapo. Basi kwa hiyo usimwachilie,
Kwa kuwa wewe u mtu wa akili.
kwa kuwa wewe ni mtu wa nini? Kwa kuwa wewe ni mtu wa nini?
Wa akili.
Wa akili. Maana yake Daudi anasema mwanangu Suleiman na watoto wengi, lakini katika wote aliye na akili ya kukalia kiti ni wewe.
That means David is saying, my son Solomon, I have many sons, but among all of them, the brightest to sit on the throne is you.
Ninaomba usimwachie Shimei, umtende kwa akili.
Do not leave him to go. Use your wisdom
Katika kumtenda kwa akili, hakikisha umemaliza Shimei.
in doing unto him. Make sure that you finish Shimei.
Maandiko anasemaje? Asubuhi
The word says, in the morning,
atafurahia mawindo yake.
he will rejoice with his prey.
Kwa Shimei kukaa Yerusalemu, alikuwa anafurahia mawindo.
To Shimei, living in Jerusalem, he was rejoicing and enjoying the prey.
Alikuwa anafurahia mawindo.
He was enjoying the prey.
Alikuwa anafurahia mawindo.
He was enjoying the prey.
Lakini kuna cha kutawanya mawindo, cha kugawanya, cha kumuingiza mateka, cha kumuingiza mateka.
But there's something that divided the spoil. That's something that divided, that would divide the spoil.
Kazi ya Suleiman ni kuhakikisha vitu vinalala.
Solomon's job is to make sure things are devoured.
Rudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Vinala la u. Unajua kuna mtu anaweza kuja akamwambia katika yote mtumishi aliyofundisha amechapia kula. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shimei alivyokuwa anaambiwa na Suleiman, utakaa hapa mjini na usitoke katika huu mji.
So Shimei, as he's been told by Solomon that you will live here in town and you should never leave the city.
Maana yake Suleiman alikuwa anatumia akili.
That means Solomon, he was using wisdom.
Na Shimei alikaa miaka mingapi?
And Shimei lived for 3 years.
Miaka mingapi?
3 years.
Miaka mitatu.
For 3 years.
Ile spirit ilimwacha atulie kwa miaka mitatu.
And that spirit had left him to live for 3 years.
Ilimwacha afurahi kwa miaka mitatu.
It had let him enjoy for 3 years.
After 3 good years, watumwa wanaondoka.
Baada ya miaka mitatu, the servants leave.
Watumwa wanaondoka.
The servants leave.
Kitu gani kilichosababisha watumwa waondoke?
What caused the servants to leave?
Kuna neno Daudi aliliachia kabla hajafa.
There is the word that David had released before he died.
Alimwambia mwanae Suleiman, by any means, tumia akili.
He had told his son Solomon, kwa njia yoyote, use your wisdom.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Suleimani aliachiwa maagizo ya kuua watu kadhaa, lakini kwa Shimei aliambiwa atumie akili, kwa sababu Shimei alikuwa na influence, alikuwa na ukuu ndani yake, alikuwa na nguvu ndani yake.
Solomon had left with instructions to kill certain people, but to Shimei, he was told he should use wisdom because Shimei, he had influence. He had influence inside. He had power inside of him.
Kwa hiyo Shimei arabasakataka katareketaya rikosa kanda ya mashanda.
So Shimei
Shimei anakaa Yerusalemu miaka mitatu, anaenda kwa mfalme, ahitaji appointment ya kwenda kwa mfalme.
lives in Jerusalem for 3 years. And he goes to the king. He doesn't need an appointment to go to the king.
Lakini Shimei alisamehewa na mfumo ulioondoka.
But Shimei, he was forgiven by the system that had left.
Lakini mfumo ulioondoka ni mtu alitoa msamaha, lakini sio kiti kilichotoa msamaha.
But the system that had left is someone who had given forgiveness, but not the position that given.
Ni mtu aliyewekwa kwenye mfumo.
It is the person who was in the position.
Ni mtu aliyewekwa kwenye mfumo.
The person who was in the position.
Ndio maana kwenye maisha usishindane na mfumo.
That's why in life, do not fight against the system.
Usishindane na mfumo.
Don't fight against the system.
Mfumo ni mbegu inayopandwa.
The system is the seed that is sown.
Kuna saa inaweza isichanue, lakini kuna saa uchanua.
There is a time it cannot sow, but there's a time it sprouts.
Huyu Suleimani ndio anachanua kwenye kiti.
This Solomon now sprouts in the position.
Anamuita Shimei, anamwambia kaa Yerusalemu, lakini usiondoke Yerusalemu, usitoke Yerusalemu.
He calls Shimei and says, live in Jerusalem, but don't ever leave Jerusalem. Don't ever leave Jerusalem.
Unajenga nyumba karibu na mimi, usiondoke Yerusalemu.
You can build your house next to me. Don't leave Jerusalem.
Kama ni raha zote ziko Yerusalemu, kama ni furaha yote iko Yerusalemu.
If all of the joys, they're in Jerusalem. If all the joys, it is in Jerusalem.
Usiende kukaa kwenu, kaa Yerusalemu.
Don't go to live in your home. Live in Jerusalem.
Biblia inaniambia Shimei akakaa Yerusalemu, akafurahia Yerusalemu.
The Bible tells me Shimei lived in Jerusalem and he enjoyed in Jerusalem.
Baada ya miaka mitatu kuna kitu kinatokea.
After After 3 years, something happened.
Kwa nini tukio litokee?
Why should something happen?
Tukio lilitokea ili lile neno lililotamkwa na babu yake na babu anayeitwa Yakobo, ya kwamba atafurahi, lakini kile atakachokifurahia atakilalua mwenyewe, atakilalua mwenyewe.
The event happened because of the word that was pronounced by his father's grandfather, who is called Jacob, that he will rejoice. But what he will rejoice in, it will be divided. He will divide it himself.
Haumuoni Shimei akifukuzwa, haumuoni Shimei akiambiwa ondoka.
You don't see Shimei being fled. You don't see Shimei being kicked out.
Shimei anapata hasira.
Shimei, he gets angry.
Roho ya hasira inampa maamuzi.
Why anger? Why does it make him make a decision?
Maamuzi anayoyachukua, anachukua punda na anaondoka mwenyewe ili Suleimani asimuone akiondoka.
The decision he makes, he takes a donkey and he leaves by himself. For Solomon to not see him leave.
Lakini kumbuka, pamoja Suleimani amekaa ikulu, hamuoni Shimei, lakini kuna monitoring spirit.
But remember, even though Solomon, he is sitting in the White House, he doesn't see Shimei. But there's monitoring spirits.
Hizi monitoring spirit zilimuona Shimei akiondoka, zikapeleka taarifa, zikamwambia Suleimani, sikia, Shimei ameondoka nje ya mipaka ya Yerusalemu.
And these monitoring spirits, they saw Shimei leave. And they brought the information. And they told Solomon, listen, Shimei has left the limitations of Jerusalem.
Kiti hakikumuona, ila watu walimuona.
The position didn't see him, but people had saw him.
Siku zote ukiwa wa Benjamini, siku zote ukiwa wa Benjamini, wewe ni mbwa mwitu mwenye pembe ndefu sana.
Whenever you are from Benjamin, whenever you are from Benjamin, you are a wolf with very long horns.
Hauwezi kujificha watu wasikuone.
You can never hide for people to not see you.
Una rangi zaidi ya moja, hauwezi ukakimbia watu wasikuone.
You have more than one color. You cannot run for people to not see you.
Alikuwa anapita, anavuka, anaondoka, akaenda kule, akawachukua wafanyakazi wake, akarudi nao, akifikiria kwamba mfumo haujamuona.
He wasn't passing. He wasn't crossing. He was leaving. He went there and he took his servants and he returned with them, thinking that the system didn't see him.
Kumbe mfumo umemuona.
But the system has seen him.
Mfumo ukamuita.
The system called him.
Mfumo ulipomuita ukamwambia, Shimei, mbona umekwenda kinyume na amri?
When the system called him, it told him, Shimei, why did you leave? I go against the command.
Mbona umekwenda kinyume na amri?
Why did you go against the command?
Sikiliza Shimei,
Listen, Shimei.
watu wa namna hii unaweza ukahaswa kwa muda mrefu.
Such type of people, you can hustle for a long time.
Siku uliyopandishwa cheo unafuatwa na gari ya ofisi, una mtu wa kukufungulia mlango, unaambiwa unanunuliwa paka sofa.
The day that you're promoted, you're taken by the car of the office. There's people to open your door, and they even buy your sofas.
Kwa mara ya kwanza unaweka sofa ya kununuliwa kwa control number, unaweka ndani, labda na kila kitu kinakaa sawa.
The first time you have sofas that someone bought for you by a control number, and you put it in your house, and maybe all the furniture inside, even your children, we'll put them in the office for their allowance.
Unaambiwa paka watoto wako tunawapa gari ya ofisi kwa ajili ya matumizi yao, tunalipia paka ada.
We'll even pay for their fees.
Unashangaa umekaa tu kwenye hiyo nafasi, kumbe kuna amri inayokufuata.
And you're shocked that you sit in that position, but there's a command that is following you.
Unashangaa baada ya muda mfalme aliyekupa nafasi ghafla anakutengua, ghafla anakuondoa, ghafla unahamishwa, unafungua biashara, na kwenye hiyo biashara, biashara inaenda sawa, watu wanafurika.
And you're shocked after some time, the king who gave you the position, suddenly he takes you out. Suddenly he removes you. Suddenly you're removed. And you open a business. And in that business, the business goes well. And people come.
Baada ya miaka mitatu unashangaa biashara inaanza kukauka, biashara inaanza kukauka.
After 3 years, you are shocked. Your business starts to dry up. Your business starts to dry up.
Alafu watu wanashangaa ghafla umekufa kabla ya wakati.
And then people are shocked that suddenly you have died before your time.
Kwa nini unakufa kabla ya wakati?
Why do you die before your time?
Siku zote kwenye ulimwengu wa roho, ukifanikiwa kuvuka mstari, kuvuka neno uliopewa, siku zote ile adhabu inakufuatilia nyuma.
In the realm of the spirit, if you succeed to cross the line, to cross the word that you were given, whenever that offer, that punishment follows you.
Shimei alikaa miaka mitatu.
Shimei was given 3 years.
Maana yake ndani ya miaka mitatu watu walikuwa na habari zake.
That means within the 3 years, people had his news.
Alafu ghafla mfumo unagundua Shimei aliondoka.
And then suddenly, the system finds out that Shimei left.
Kwa nini Shimei aliondoka?
Why did Shimei leave?
Mfumo ulikwisha tamka neno, na mfumo ulipotamka neno ulitengeneza pressure ndani ya Shimei, ulitengeneza ugumu ndani ya Shimei.
The system had already declared a word. And when he declared a word, it created pressure inside of Shimei. It created difficulty inside of Shimei. And he said, I cannot survive if my people are not here.
Akasema siwezi nikasurvive kama watu wangu hawapo.
He returns with joy.
Anarudi akiwa na furaha, anaitwa na kiti cha mfalme.
And he is called by the throne of the king.
Alipokuwa anaitwa, Lazima Shimei alisema, mfalme ananiita anipandishe cheo, mfalme ananiita tuweke mipango.
And as he is Called. He must have said, the king is calling me to promote me again. The king is calling me so as to plan.
Anapoenda kwa mfalme, Shimei haumuoni akimwaga mke wake.
When he goes to the king, Shimei, you can't see him saying bye to his wife.
Shimei haumuoni akimwaga watoto wake.
You don't see him leaving his children.
Anapoenda kwa mfalme, mfalme anamwambia kuna jambo ulimtenda baba yangu Daudi, na katika jambo uliomtenda baba yangu Daudi, mimi Shimei, wewe Shimei, mimi Suleimani niliyekalia kiti, siwezi kwenda kinyume na maelekezo niliyopewa na kiti.
When he goes to the king, the king tells him, there is something you did to my father David. And in what you did to my father David, I, you Shimei, I Solomon, who is sitting on the throne, I cannot go against the instructions that I was given to the throne.
Shimei anatangaziwa mauti, apewi nafasi ya kwenda kuaga familia yake, apewi nafasi ya kwenda kuaga ndugu zake.
Shimei is declared a death upon him. He's not given a possession to go say bye to his family. He's not given a chance to say bye to his family.
Shimei anakufa.
Shimei dies.
Kwa nini Shimei anakufa?
Why does Shimei die?
Kabila aliyotokea la Benjamini lilimruhusu aone mawindo, aone mwangaza, lakini bado lilimweka mateka.
The tribe that he came from, of Benjamin, it allowed him to see his poor, to see the sunlight, but still, it made him spoil.
Shimei anakaa Yerusalemu, lakini kukaa Yerusalemu kwake ndipo kukaa mateka kwake.
Shimei lives in Jerusalem, but living in Jerusalem is his living in spoil.
Hallelujah. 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 Huyu ni Shimei.
This is Shimei.
Anauawa.
He is killed.
Anauawa.
He is killed.
Watu wengi ambao vitu vyao vinakufa vinaanzaga kwa taarifa.
Many people whose things are killed, they start by information.
Ile taarifa ukaa usubiria wakati ufike.
And that information stays and waits for the right time to come.
Mungu ameona kabila lako la Benjamin, na alipoliona kabila lako la Benjamin, nilikuwa nasoma juu ya hili kabila nikaelewa hata Paulo alikuwa ni Benjamini.
God has seen your tribe of Benjamin. And when he saw your tribe of Benjamin, I was reading about this tribe, and I realized even Paul was a Benjaminite.
Angalia Paulo, kuna saa anasema kuna mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu, lakini wako wengi wanipingao, wanipingao.
Look at Paul. There's a time he says, there's a great door that was opened before me, but there are many adversaries who are against me, who are against me.
Watu wengi wenye milango mikubwa mbele, watu wengi wenye barabara kubwa mbele wanateswa na milango yao kufunguka wapite.
Many people who have great doors ahead of them. Many people with great roads ahead who are suffering by their doors to open for them to pass.
Kumbe kuna uhalali wa neno la laana lililotamkwa pasipo wao kujua.
There is a rightfulness of the word of a curse that was declared without them knowing.
Paul alifanya miracles.
Paul did great miracles.
Fikiria, huyu ni Paul.
Think, this is Paul.
Wewe ukiumwa tu kichwa
When you just have a headache,
unakifungia siku mbili kisikuume tena.
you lock yourself 2 days to get better.
Lakini huyu ni Paul.
But this is Paul.
Alipokuwa akienda kwenye makanisa mbalimbali, uamsho wa Kristo unainuka.
Wherever he went, to different churches, an uproarment would rise.
Lakini kuna siku kwenye kitabu cha Warumi anakiri juu ya asili yake ya kuzaliwa.
But one day in the book of Romans, he says where he was born, that I am a Benjaminite.
Anasema mimi ni Benjamini. Nilikuwa nasoma kwa habari ya Benjamini kwamba ilifika mahali vijana wa Benjamini hata kuoa ilikuwa ni shida.
I was reading regarding Benjaminites that it reached a point, the youth of Benjamin, even their marriage, it was a problem.
Ilifika mahali kabila 11 za Israeli wanasema hapana, hawa walikwisha tengwa, hawafai kupata binti zetu hawa.
It reached a point, the 12 tribes of Israel, they said, no, these people were already isolated. They cannot get our ladies.
Unaweza ukawa na mtu unamwambia oa, auoni maua, oa, auoni mabibi harusi, kumbe anatokea Benjamini.
You can have someone and tell them to marry. You cannot see what get married. Can you not see these people? But it comes from the Benjamin tribe.
Kilichofanyika Benjamini, walitengenezewa pengo, paliwekwa gepu kati yao na kabila 11 za Israeli.
What happened in Benjamin? They were made a crevice. There was a gap between them and the 11 tribes of Israel.
Kumbuka Benjamini alikuwa ni mtoto wa mwisho.
Remember, Benjamin was the last child.
Kumbuka Benjamini hakuna ubora wowote baba yake aliyouona.
Remember Benjamin. There is no greatness that his father saw.
Ndio maana hata baba yake alipowatuma ndugu zake wakatafute chakula, Benjamini alibaki nyumbani.
That's why even his father, when he sent his fellows to bring food, Benjamin had stayed home.
Aliyesababisha Benjamini afatwe nyumbani alikuwa ni Yusufu.
The one who caused Benjamin to be sent back home was Joseph.
Yusufu aliwaambia ndugu zake, sitatoka mpaka mumrudie mdogo wenu mdogo wa mwisho.
Joseph told his brothers, I will not leave until you take your last born brother.
Benjamini anakuja kwa Yusufu, anakaa kwenye meza.
Benjamin comes to Joseph and he sits at the table.
Badala ya kupewa sehemu 10 zaidi, anapewa sehemu 5 zaidi.
Instead of giving 10 places before, he's given 5 places more.
Maana yake Benjamini, hata kama utaenda kwa ndugu aliye na nafasi, bado atakutendea katika ubora.
That means Benjamin, even though You will go to your brother who has a position. Still, he will do to you.
Niliposoma hapa
When I read this, I said, God,
nikasema, Mungu, in my life sitamlaumu mtu
katika maisha yangu, I will never blame anyone if they don't do good to me.
asiponitendea mema, kwa sababu Benjamin anakaa kwenye meza ya sherehe, anapewa sehemu tano, wenzake wote hawapewi chochote, lakini amenyonya ziwa moja na Yusufu.
Because Benjamin sits in the table and he's given 5 portions. The rest aren't given anything. But he sucked the same breast as Joseph.
Yusufu alitakiwa ampe sehemu ya 10.
He should have given him the 10th part.
Alimkumbuka.
He remembered him.
Watu wa namna hii, mtu anaweza akakukumbuka akakutumia laki, lakini kwa hali ulionayo laki si sehemu ya kukusaidia.
Such type of people. Someone can remember you and send you 100,000, but the position you're in, 100,000 isn't help.
You need the way forward. Unahitaji barabara.
You need a way forward.
Kinachofanyika kwa Benjamin, wanapewa ahadi zenye madai, wanapewa ahadi ambazo hazina utekelezaji.
What happens to Benjamin? They're given a promise. They are given a promise that has no fulfillment.
Nilipokuwa nasoma kwa habari ya Benjamin, nikamkuta Sauli.
When I read regarding Benjamin, I saw Saul.
Sauli mtoto wa mzee Kushi alikuwa anatokea kabila la Benjamin.
Saul, the son of Cush. He came from the Benjamin tribe.
Asubuhi alipata ufalme.
In the morning, he had a king.
Kabla hajathibitishwa kuwa mfalme, anapita mahali yeye mwenyewe anaenda kinyume na maelekezo.
But before being proven, he goes somewhere. He himself, he goes against the instruction.
Anapoenda kinyume na maelekezo, Sauli anaambiwa utakaa kwenye kiti lakini hautaacha chochote.
When he goes against the instructions, Saul is told, you will sit on the throne. However, you will not leave anything.
Sitakuinulia mtoto wako atakayekaa kwenye kiti.
I will not bring up your son who will sit on the throne.
Kwa unaweza ukaelewa ugomvi wa Shimei.
So you can understand the conflict of Shimei.
Alikuwa anataka ammalize Daudi, yamkini akalie kiti, kwa sababu kwao kuna historia ya ndugu yao anayeitwa Sauli alikaa kwenye kiti.
He wanted to finish David, maybe to sit on the throne, because in his family, there is a history of his brother called Saul, who sat on the throne.
Sauli alikaa kwenye kiti asubuhi, lakini jioni alipokuwa anateremka akashindwa kumsubiria mtumishi wa Mungu Samuel, akakosea.
Saul sat on the throne in the morning, but in the evening, when he was going down, he could not wait for the man of God, Samuel, and he made a mistake.
Akati anamaliza kukosea, Samuel anatokea, anamwambia, kwa hili ulilofanya hauna utii ndani yako, Mungu amekukataa wewe, utukufu wa Mungu hautakuwa na wewe.
As he's finishing his mistake, Samuel comes up and he tells them, by this which you have done, you have no obedience. God has rejected you. The glory of God will not be with you.
Kwa hiyo Sauli anakaa kwenye kiti lakini hana agano na Mungu.
So Saul sits on the throne, but he has no covenant with God.
Anakaa kwenye kiti lakini hana kiapo.
He sits on the throne, but he's no vow.
Watu wengi sana wanaokaa kwenye nafasi alafu wanakuja kuondolewa, wanashushwa zaidi badala ya kupanda, wanateswa na hii roho.
Many people who sit in positions and they're removed from the position, they're demoted. Instead of being promoted, they are struggling with this.
Kinachowatesa ni maelekezo, ni maelekezo.
What is doing them is these instructions. Is these instructions.
Lakini Bwana ametutuma.
But God has sent us.
Tunapomaliza mateso ya familia, haijalishi wewe ni Shimei wa nyumbani kwenu, haijalishi kabila lako limekataliwa, haijalishi nyumba yenu imekataliwa, haijalishi mazingira hayaruhusu, lakini kwa damu ya rehema tutaenda kuhamisha kila kitu.
As we finish the family affliction, it doesn't matter if you're Shimei of your family. It doesn't matter if your tribe has been rejected. It doesn't matter if your house has been rejected. If your environment doesn't allow. But by the blood of mercy, we will go and remove it.
Ninaona turn around kwenye maisha ya watu, ninaona mabadiliko kwenye maisha ya watu, ninaona upya ukizaliwa kwenye maisha ya watu, ninaona barabara zikichongwa kwa upya.
I see a turnaround in your life. I see changes in your life. I see a newness in your life. I see new paths in your life.
Kuna watu baada ya maombi ya wiki ijayo watatembea majestically.
There are people after next week's prayer, they will walk majestically.
Ushawahi kuona mtu akitembea kwenye sponge?
Have you ever seen someone who walks in sponge?
Ni aumii yuko kwenye sponge, aumii yupo kwenye sponge.
They are not in pain as walking in sponge.
Mabibi na mabwana, baada ya mateso ya familia tutaenda kutembea kwenye barabara ambayo hatutateseka tena, hatutaumia tena, hautafanya kazi chini ya kiwango, hautapata mshahara chini ya kiwango, hautafanya biashara ya hasara.
They will not be pain. Ladies and gentlemen, after a family's affliction, we will go walking in our paths that you will never be suffering. You will never be hurt again. You will never work underneath a level. You will never have money underneath a level. You will not do
Bashata. Asubuhi ikija, asubuhi furaha, mchana furaha, jioni furaha, usiku furaha.
In the morning is joy, and afternoon is joy, and the evening is joy, and at night is joy.
Bwana akaachilie furaha kwenye maisha yako.
May the Lord release joy in your life.
Tunapomaliza hii series, Bwana akaachilie furaha.
As we finish this series, may the Lord release joy.
Alichotutuma ni tutangazie misingi ya ukoo, tutangazie familia tulizokaa kwenye mateso ya kwamba finally bye bye.
What he has sent us is to announce these foundations, to announce these families that have sitting in these sufferings, that finally, bye-bye.
Sema finally kwa heri, finally kwa heri, finally kwa heri.
Finally, bye-bye. Finally, bye-bye.
Kuna watu wamekandamizwa, wanatembea kwa kupepesuka, hawajui baadaye yao.
There are people who are oppressed. They are walking and shaking. They don't know their worship.
Sio kesho.
Not tomorrow.
Ukiamka asubuhi haujui jioni itaisha vipi.
When you wake up in the morning, you don't know how the evening will pass.
Ukienda kazini asubuhi haujui bosi atafanya nini mchana.
When you go to work in the morning, you don't know what I will work.
Lakini nimetumwa.
But I have been sent.
I'm not a motivation speaker.
Mimi sio motivational speaker.
I'm the servant of Most High God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu.
Alichonituma, your time Has expired ya kukaa kwenye hayo mateso.
What he has sent from me, Tool has expired of sitting in that affliction.
Kama vile bidhaa ikitengenezwa ina siku ya kutengenezwa, ina siku ya kuexpire.
When that is made, it has a time of making. It has a time of expiring.
Hata kama wakati wa mateso kwako haujafika kuexpire, kwa damu ya Yesu tunaachilia nyundo ya kishindo, yanaenda kuexpire, yanaenda kuexpire, yanaenda kuexpire.
Even in the time of affliction, has not expired. By the blood of Jesus, we release something that will expire. It will go and expire. It will expire.
Utajenga nyumba utamaliza, utaanza kazi utapanda, utafungua biashara utaifurahia, utakula matokeo ya kazi yako, utafurahia matokeo ya kazi yako.
You will build your house and finish. You will start your job and go up. You will open your business and enjoy it. You will eat the fruit of your labor. You will enjoy the fruit of your labor.
Bwana akabadilishe jina lako, akaondoe nguvu ya neno iliyowekwa kwenye jina lako.
May the Lord change your name. The Lord remove your name that has been
Oh ya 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 ya. Ye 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 ye. Ah. Kuna kifaa kimoja kwenye gari
There is one tool in a car
ambacho unatakiwa uweke mahali penye moto.
that you must put in a place.
Na iko kifaa
And that tool,
ukikiweka, ukiwa na flash unakiweka, lakini ili nyimbo zilie ni lazima utafute mawimbi, frequency yanayotakiwa kusoma kwenye radio na kwenye kile kifaa.
when you put it, and when you're flushing, you put it there. In order for the songs to hit, you must find the frequency that will read on the radio and to that tool for the song to hit.
Nyimbo inalia. Sikiliza unanisikiliza muda huu, kuna watu frequency yako ipo, si kwamba mawimbi yako hayapo, radio yako ipo, frequency yako ipo.
Listen to me. There are people, your frequency is there. It's not that your frequency isn't there. Your radio is there. Your frequency is there.
Nilichotumwa katika madhabahu leo nikwambie, Jumapili ijayo tunaenda kuweka iko kifaa, tunaweka na nyimbo sahihi za maisha yako.
What I've been sent upon the altar to tell you, next Sunday, we are going to put that tool. We are going to put the proper songs for your life.
Utawekewa nyimbo sahihi za maisha yako, utawekewa nyimbo sahihi za maisha yako, na frequency ikikaa hakuna atakayeweza kubadilisha.
The proper songs for your life. You'll put the proper song for your life. And when the frequency sits, no one can change it.
Mpe mwenzako high five, mwambie jana yangu si kesho yangu, jana yangu si kesho yangu.
Yesterday is not my today. My yesterday is not my today.
Nililia kwa sababu ya mateso, lakini nitafurahia mateso kwa sababu naondoka kwenye mateso.
I cried because of affliction, but I enjoyed affliction because I'm leaving affliction.
Niliomboleza kwa sababu ya mateso, lakini nitaondoka kwa sababu ya mateso.
I cried because of affliction, but I will leave because of affliction.
Na mimi natangaza kwa ajili yako hapa, kuanzia kule nje mpaka upande wa kushoto, mpaka upande huu, mpaka upande huu, mpaka madhabahuni, hakuna atakayezikwa kwa damu hapa.
And I announce upon you today, from that outside till the left, until this side, until this side, until the altar. No one.
Hakuna mauti ya damu hapa. Tunaenda kuiondoa kwa damu ya Yesu. Tunaenda kusema na mfumo wa nyumbani kwenu. Tunaenda kusema na mfumo wa nyumbani kwenu. Haijalishi mfumo ulimaliza wote, haijalishi mfumo uliteketeza wote, uliwamaliza wao. Lakini Mungu alijua sitakiwi Yesu azaliwe na mwanadamu. Yesu hatakiwi kuwa na group A, hatakiwi kuwa na group O, anatakiwa awe na grupu la watu wote. Tunaenda kuitumia damu yenye grupu la wewe uliyetoka Kilimanjaro, uliyetoka Mwanza, uliyetoka Mtwara, uliyetoka Singida, katika mikoa yote, katika dunia yote. Tunaenda kuhamisha watu hapa. Ninaona kuhama kwako hapa. Ninasema influence ulionayo itakupa furaha. Barabara yako ikawe wazi. Wamekukandamiza vya kutosha, lakini wacha nikwambie, kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake ni asubuhi. Ajapohuzunishwa kwa kilio, atafurahishwa kwa kicheko. Ajapofurahishwa kwa kicheko, anafunguliwa barabara. Ndiyo maana maisha yangu na maisha yako yanatakiwa yawe na ushuhuda kila siku. We have to grow, we have to excel, we have to see the progress from zero level to higher level. Na ni tabia ya Mungu kuwachukua wakina Shimei waliobakia. Yamkini baba yako alikufa, yamkini Benjamin alikufa, akaacha mfumo wa kikabila. Na mimi nimetumwa na mtu aliyevunja mifumo yote. Alipoenda kuzimu, alichukua funguo inayoitwa master key. Amenipa hiyo master key leo nikwambie, hawatalalua tena, hawatalalua tena, hawatatawanya tena, hawatatawanya tena. Ikiwa kuna kosa umelifanya, wameruhusu masikio yako yasikie hii, wameruhusu akili yako ipokee hii. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Pokea inuko lako kwa jina la Yesu. Hawatakuzuia tena, hawatakukandamiza tena. Sema inawezekana kwa jina la Wiki ijayo tutakuwa na maombi ya takriban lisaa. If God love you,
Mungu anakupenda.
Have to set you free.
Lazima akuweke huru
And by any means,
kwa njia yoyote ile.
it is necessary. By any means, it is possible.
Inawezekana.
We are not created
Hatujaumbwa.
ili tuundergo matatizo January to January. Tumeumbwa tusikae kwenye matatizo.
We've been created not to sit in problems.
Ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, matatizo kwetu yanatakiwa kutupitisha, lakini sio kutukalisha.
That's why David said, even though I pass through the valley of the shadow of death, the problems in our family should pass through, but they should not make us sit.
Kuna watu Bwana anaenda kuondolea stuli walizowekewa, viti walivyowekewa, mihuri iliyogongewa kwenye matatizo, kwenye matatizo.
Some people, God will be removing all that they've been put, the positions they've kept, all that in your problem, in your problem.
Kupitia wewe utainuka na kuangaza.
Through you, you will be lifted.
Nyumba yenu itainuka na kuangaza.
You arise and shine.
Familia yenu itainuka na kuangaza.
Your family will arise and shine.
Through you, through you.
Kupitia wewe.
Simama hapo. Watu wengi wamepambana vita za kiroho kwenye mazingira yao mbalimbali ya maisha. Wengine wamekufa pasipo kuona ushindi. And I was talking to one of mtu mmoja, baba yake alikuwa ni askofu. Akaniambia, I don't see my way. Sioni barabara. Akasema, bora ningekuwa mfanya biashara, ningesema biashara sio wito, lakini mimi ni mchungaji. Mmoja jana akaniambia, ame fed up na mateso. Akaniambia, ili nije kukuona imebidi niuze ng'ombe mmoja, lakini nilikuwa na ng'ombe 100 na kitu, wamebakia watatu. Nimeuza mmoja, wamebakia wawili. Nilikuwa na mbuzi 2000, walipoanza kufa walianza kufa 200 200. I'm bankrupt na mimi ni mchungaji. Let me tell you something. Kujua vita yako ni jambo moja, kuishinda vita ni jambo lingine. Nachojua mimi ni kitu kimoja. Mti wa msalaba si kazi ya mwanadamu. Kazi ya mwanadamu ulikuwa ni ule mti wa kina Haman na Mordekai. Ila mti wa msalaba ni kazi yake yeye. Weka mkono wako kwenye kifua. Mungu, tuseme nini juu ya haya? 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 Najua hata kuna mifumo mingine wanawaambia watoto wako muda huu, pamoja umejua kweli, lakini tuna uhalali. Lakini Mungu, katikati ya kila uhalali ambao waga unakuwepo, wewe mwenyewe kupitia kiti chako uliona wajibu wako ulio mkubwa juu yetu, hata ukakusudia, hata ukadhamiria kwa moyo wa kupenda kuiachilia damu. Mungu, najua wako ambao mioyo yao imelalaluliwa hapa, mioyo imejaa maumivu na uchungu. Hata kile chema ulichokipanda kimeng'olewa kwa maumivu ya maisha yao. Hata kile chema ulichokiwekeza kimeng'olewa, kimeng'olewa, kimeng'olewa. Na wengine Mungu, kanisani ndio mahali pao pakuja na maumivu na kuondoka na amani. Unapoiachilia amani kwao, uchungu hauwezi ukakaa.
Na mimi kwa mamlaka ya kichungaji, ya kikuhani, amani yako ipandike kwenye mioyo yao. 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 Amani, amani, Bwana wa amani, ukae katikati ya mazingira walionayo. Amani ikae kwenye mioyo. Tulia tu kimya. Kuna watu Mungu anataka waondoke na amani. Huo mkono tulioweka hapo utapitisha amani. Kuna watu hawawezi wakaianza wiki pasipo amani kwenye mioyo yao. Kuna watu kuja kwao kanisani ndio mahali pao pa kupata amani. Na mimi juu ya hii madhabahu nimeachilia amani kwenye mioyo yao. Nimeachilia amani kwenye mioyo yao. Amani kwenye mioyo yao. Amani kwenye mioyo. Amani kwenye mioyo. Kuna haki yako kaipate wiki hii. Haki yako kaipate wiki hii. Kuna haki lazima uipate. Kuna haki lazima uipate. Hii amani ikakupe hiyo haki. Hiyo amani ikakupe hii haki. Amani haiuzwi, inapatikanika miguuni pa Kristo. Yeye alipofufuka akasema amani na iwe kwenu. Amani na iwe kwenu. Kuna mtu maumivu ulionayo ni kwa sababu kuna cha kimungu kiling'olewa kwako. Kuna kilichong'olewa cha kimungu. Ukiwa hujawahi kupitia crisis, huwezi kunielewa. Hawa kuna crisis wanapitia. Palipo na amani, njia huonekanika. Katika wiki hii, amani ikakufungulia njia. Katika wiki hii, palipo ulipozuiliwa njiani, amani ikakufungulia njia. Wale wenye njia za kusafiri nje ya taifa hili, amani yako ikatengeneza hiyo barabara. Wale wenye maumivu, kwa sababu kila unachojaribu kufanya kinakufa, kila ukijaribu kufanya kinakufa, kila ukijaribu kushikilia kinaondoka, kinatawanyika, kinatawanyika. Damu ya Yesu irudishe amani kwenye mikono yako, amani kwenye moyo wako, amani. Natangaza amani, natangaza amani. Bwana wa amani, achilia amani. Bwana wa amani, achilia amani. Weka mkono wako kwenye kifua au tamka ya maneno nimalize. Sema na sadiki kuwa wewe u Bwana wa amani, na naihimidi damu yako iliyokuja kwa ajili ya kupatanisho, lakini kwa ajili ya shari ya kurejesha vilivyong'olewa. E Mungu, hujawahi kumsikia mtu ambaye kila ukimkusanya mtu kwenye ibada unaachilia neno, lakini kikubwa ni amani. Damu ya Yesu kwangu inipe amani, kule kwingine iweke shari. Shikilia tu moyo wako kwa dakika chache sana. Kuna watu hawalali kabisa usiku, wengine mpaka mnywe vidonge vya usingizi. Imeandikwa katika amani yake ndipo tutakapojilaza. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, wale ambao hawapati usingizi usiku, moyo wako naupeleka katika amani ya Bwana. Wale wasioweza kulala usiku, wale wasioweza kulala usiku, wale wasioweza kulala usiku, wale wasioweza kulala usiku, wasioweza kulala usiku, wale ambao kila mkilala mnastuka, iwe ni kwa ndoto zenye kuondoa amani, iwe ni kwa ndoto zenye kuondoa amani. Wale ambao walianza kuondolewa kwanza amani yao kwenye ndoto, alafu ikaja mwilini. Hiyo Bwana wa amani arejeshe amani kwako. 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 Natamka mara tatu, Bwana wa amani arejeshe amani kwako. Arejeshe amani kwako. Restoration of your peace. Restoration of your peace. Restoration of your peace. Restoration. Amani, amani, amani paka nyumbani kwako. Kuna nyumba hazina amani. Kuna familia hazina amani. Kuna familia ni hazina amani. Ulikuwa na uwezo wa kusali chumbani kwako au mahali ulipopaweka, lakini amani ikaondolewa. Amani irudi kwenye chumba chako, irudi kwenye nyumba yako. Bwana wa amani airejeshe amani mara ya pili kazini kwako.
Bwana wa amani arejeshe amani kazini kwako. Bwana wa amani aweke amani kazini kwako, kwenye kazi za mikono yako. Bwana wa amani aweke amani kwa watoto wako, aweke amani kwa watoto wako, wawe na afya, wawe na uzima. Sema asante Bwana kwa amani ndani yangu. Jumapili hii ya leo ikahesabike amani, ikanitendee mema, ikahesabike amani. Jumatatu yangu beba amani, Jumanne yangu beba amani, Jumatano beba amani, Alhamisi beba amani, Ijumaa beba amani, Jumamosi beba amani, Jumapili kwenye hitimisho, Bwana wa amani, damu yako ikaniweke huru.